Secrets of Heaven. Read understand.
Ufunuo huu wa leo ukiusikia vizuri, maisha yako itapona. Alipokufa mfalme Usia, ndipo mimi Isaya nilimuona Bwana. Mfalme unajua ni nani? Ni mtu anayeleta sheria kwa maisha ya mtu. Watu hutembea kwa mausia ya mfalme. Ni mtu aliyetawala au anamiliki. Sasa kwa nini Isaya tuambie alipokufa mfalme Usia ndipo nilimuona Bwana? Inawezekana huyu mfalme alikuwa na influence kwa maisha ya Isaya. Alipokuwa bado mzima, Isaya kumuona Bwana kwa kiti cha ufalme. Lakini wakati anakufa ndipo Isaya anasema ndipo nilimuona Bwana. Sote jinsi tumeingia Jehova Nisi, kila mtu anaweza kuwa ametawaliwa na mfalme fulani, labda kiburi, labda ukahaba, labda uongo, labda chuki, labda roho mbaya. Na wakati yule mfalme hayakufa kwenye maisha yako, huwezi ukamuone Bwana.
Secrets of Heaven. Read understand.
Lazima kukaa na kujiuliza ni nani amenitawala? Umepambana labda kwa nguvu na unataka uhakikishe uache, lakini yule mfalme anakushika, anakubana mpaka unaona huna nguvu za kwenda fasi na hauna vision, huna maono, kwa sababu kuna mfalme fulani anayekuwa na nguvu kwako. Labda ni uongo, labda ni kiburi. Kuliko upate maono za mbinguni, unapata ndoto za wanawake za usiku. Na wakati yenye haujaangusha, haujapambana na dhambi mfalme, tabia mfalme, wakati hajakufa ndani yako, huwezi ukamuone Bwana. Moyo wa mtu una kiti kimoja tu. Kama si Mungu anakaa katika moyo wako, ni shetani. Mungu na shetani hawachangii. Kwa Isaya anasema alipokufa yule mfalme, ndipo nikamwona Bwana anakaa kwa kiti cha enzi. Na alipoona haya Isaya na kuona malaika wanavyozunguka, ndipo akasema ole wangu kwa sababu nimepotea. Sikiza, ukitaka utuoneshe kwamba uko mtakatifu kwa kuona wenzako watu, utakuwa unapotea. Ukikompare utakatifu wako na wengine utapotea. Lakini ukiona utakatifu wa Mungu ndipo utajua kwamba haustahili. Ndipo utajua kwamba haufai. Isaya alikuwa analaumu walevi. Isaya alikuwa anatukana watu wengine. Alijiona yupo sawa kuliko kila mtu, lakini anapoona sasa utakatifu wa Bwana, ndipo Isaya akaelewa mimi nimepotea. Sasa si ungemuuliza Isaya, sura moja uliandika umepotea, sura mbili uliandika umepotea, sura tatu uliandika unapotea, sura nne unaandika. Na nafikiri kwa sura mbili ungekutana Isaya unamwambia Isaya umepotea. Isaya angepigana wewe, anakuambia ndapotea namna gani? Mimi nabii. Tena si nabii mdogo. Maisha yangu ni maombi. Najaa utukufu. Lakini anapofika kwa sura sita ndipo Isaya anatambua, nadanganyaka watu. Ndipo Isaya anajua napotea. Na haiko tu kupotea, na hajatumwa. Ukikutana na mtu anayekuwa kwa sura 2, 3, 4, 5 ya kitabu cha Isaya, ufanye naye urafiki, atakutia kwa maisha ya kuteta, kwa sababu ni mtu wa kuhukumu sana na anasahau maisha yake. Aseme akaona malaika wenye mabawa sita, mbili ilifunika macho. Ili ya kufunika macho ilikuwa na kazi ya kuwafanya wasione utukufu wa Mungu.
Kwani wakiuona ingelikuwa shida kwao. Lakini kwa Mkristo ile mabawa inaweza kupatia haya kwa vitendo vya aibu. Mkristo wote ana mabawa sita kwa macho yake, kwa mbili kwa macho yake samani. Kuna vitu vingine ambavyo hata kama watu hawatajua, lakini juu ya haya tu unasema hiki siwezi kifanya kwa sababu macho yangu ina mabawa. Siwezi vala manguo ya kuacha aibu yote nje kwa sababu macho yangu ina mabawa. Kuna vitu vingine hata kama kwa wengine haionekane dhambi, lakini kama bado una haya kwa macho huwezi ukaifanya. Mabawa mengine iliwasaidia kuruka na ingine kwa miguu yao. Na maisha ya Mkristo, Mkristo ni kama wale malaika. Mkristo atembee kwa miguu ya mwili. Ndio maana wakiweka bariere kwa maisha yako, wakitia kibambazi kwa maisha yako, Mungu atumie tena mabawa, miguu. Mungu anakupatia mabawa kama tai, unaruka zile bariere zote, na watu wanashtuka wanasema aliinuliwaka aye, alifikaka hapa aye. Wewe unawaambia si kwa miguu, ni kwa mabawa. Mungu anionee huruma asubuhi ya leo apatie mtu mmoja mabawa yenye itafanya aruke. Kwenye uchawi ilikuwa uruke, kwenye mapepo ilikuwa uruke. Nani kwa hapa aseme amen? Kuruka ni tofauti na kutembea kwa miguu. Na wengi katika maisha ya kiroho, ukipanda ngazi kimaombi, kuna wakati unaweza kuona lota huko mvita na Mungu anakupatia unaruka. Sasa wewe unajiuliza ni uchawi au ni kitu gani? Kumbe kuna mabawa ya kiroho unayo. Nitangaze kuanzia leo, kila obstacle yenye iko mbele yako uanze iruke katika jina la Yesu. Iwe ya magonjwa, iwe ya laana, iwe ya mapepo, weka mkono juu, sema naruka. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Wakristo wa kweli wanarukaka. Kuruka ni kutokuheshimia maetape fulani. Mwarme hawezi kuwa general na kukuwa colonel. Hawezi kuwa colonel na kukuwa major. Lakini angalia mtu sa Daudi anaangusha Goliath na wanamgeuza general. Hakuanzia hata kukaporal. Manake hakuheshimia protocol ya maetape. Aliruka kwa mabawa. Mungu wa mbinguni akurushe kungazi yenye itakuwa ya juu sana. Ile maetape yenye wengine wanapitiaka ndani, panda juu. Mtu mmoja aseme inawezekana. Kwenye wengine walianzia, wewe hautaanzia pale, utapanda juu sana. Kisha kutakuwa confusion ya watu wa miguu na watu wa mabawa. Watasema mbona wewe ulifika hapa? Si hatukupitaka hivi. Utawaambia angalia, wewe una miguu, mimi niko na mabawa. Hii ndio maana Mungu atakutia mubiro PDG na hauna masomo ya pale. Ni mambo ya kuruka, unaruka, unajikuta unafika kwenye haungifikaka. Mtu wa mabawa alete makofi kwa ajili ya Yesu. Kama sisi ni matai egle, manake mabawa tunayo. Oh, ashagusa dawa no, iko na mabawa njoo inamurusha. Mbona tulijua huyu jana alikuwa wa hivi hivi, anataka ubiri, ndio mabawa inampandisha. Mbona wenzake bwana ndaka uza nyumba kilichiwenjo wanapanda polepole. Yeye anaanzia muvile yeye ni bitu ya mabawa, mabawa ndio inarushanaka. Aye atafanya mariage na tukuona fiançailles ya miaka 5. Vitu vingine ni mabawa, ndio itakutosha pale na itakupandisha. Anasaka enda Dubai namna gani? Mtu mmoja aseme mabawa. Katika ulimwengu wa kiroho ukipanda ngazi una mabawa. Na ile mabawa inakutosha hapa, inakurushia nafasi nyingine. Katika vita vyote utapata, Mungu akupatie mabawa kuanzia leo. Kama mabawa ya wale malaika wakutoshe mwa ile maisha, wakupandishe kwingine maisha. Mtu mmoja aseme naipokea hii. Ambia voisin ni mabawa tu. Chicha uchawi. Wakati wenzako wako natafuta uchawi kwa wafumu, tafuta mabawa kwa Kristo. Nasema tafuta mabawa kwa Kristo.
Wakati wenzako wanateta wanachafua, tafuta mabawa kwa Kristo. Hatuna Mungu atakufanya ustanyie. Tuna Mungu atakupeleka hatua juu ya hatua na utukufu juu ya utukufu na ngazi juu ya ngazi. Sasa iko vigumu mtu wa miguu na mtu wa mabawa waelewane. Haitawezekana. Oh, juu ya nini tu vyake vinakamataka, tumuone sawa. Hatuwezi wezana. Mtu mmoja aseme amen. Tena mabawa yetu ni tofauti na ya kuku. Ni mabawa ya tai. Kwani kuku ina mabawa ya kufanya fujo. Kuna makuku kanisani ni watu wa fujo lakini hawaende fasi. Lakini tai akaruka na anapanda juu. Na ndio maana Mungu anasema juu ya Israeli, niliwabeba kwa mabawa ya tai, hapana ya kuku. Mungu akusaidie. Unajua mabawa ya tai inapiganaka hata wakati yenye kuko zoruba ya ajabu katika upepo. Na ile upepo ndio mabawa ya tai inapatia nguvu. Natabiria mtu mmoja, katika majaribu utaongezewa nguvu. Katika matatizo utaongezewa nguvu. Katika shida utaongezewa nguvu.
Secrets of heaven. Read understand.
Mtu mmoja aseme amen. Shika ndugu yako mwambie chunga mabawa sana. Usiende lodge, usiende kwa uchawi. Saga magoti. Saga magoti, saga magoti. Kadiri unasaga magoti tu. Biblia inaniambia Ahaba walikuwa na Eliya juu ya mlima na wakaenda kuita moto pale. Wakati Eliya anaita moto, akamwambia Ahaba, panda gari yako, kula na ukunywe na uende Yezreeli. Mimi nitapanda juu ya mlima niende nikamwombe Bwana. Kinachonishangaza ni kwamba aliyekwenda na gari kabla hajafika, aliyekuja na miguu nyuma yake Eliya akaanza kutembea na akatambuka Ahaba. Na maandiko nasema akaingia mbele ya Ahaba. Oh, naenda tu kutambua kwamba mtu wa miguu hawezi tambuka mwenye iko na gari, haiwezekane. Ina maana katika ulimwengu wa kiroho Eliya alikuwa na mabawa yenye ilimrusha na ikamtambusha pale. Mungu alete mabawa juu yako mpaka utambuke waliokutangulia kwa ngazi yote ile, iwe kibiashara, iwe kiuchumi, iwe kwa kila ngazi ya huduma. Walikwenda na magari, utakwenda kwa mabawa. Weka makofi kwa ajili ya Jehova. Mwa hii mambo ya Mungu hakuna retard. Hakuna kusema niisha kawia, niisha teseka, wengine wanaendelea mbele yangu, waendelee tu, watangulie tu, wajenge mbele yako, lakini Bwana atakupa mabawa. Kufumba na kufumbua, maisha yako itabadilika. Kufumba na kufumbua, utapandishwa kwenye ngazi nyingine. Sauti yako iseme mabawa. Nzambe unazote ya pesa yao mapapu opumbwa na likolo. Walozi watakuinda kwa ndoto, hawatakupata kwa sababu utaruka. Oh, ukikataa muulize Filipo. Biblia inasema Filipo alikuwa anapotea na anakuta toashi. Mtu wa mabawa ni mtu mwenye haendake lakini anafikaka. Ni mtu mwenye ukuona gisi alienda akiwa unashtuka alishafika. Watu watashtuka tu ulifika na hawajui ulikuwa namna gani. Mpaka watu watauliza huyu mtu alitia miguu hapa namna gani, na utawaambia ni kwa mabawa. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Watu wa roho wana mabawa. Hujawahi kuona hata katika ndoto unatoka mshindi. Hata katika vita unatoka mshindi. Vita vinakuja unaruka unapotea. Si uchawi, ni kazi. Ni dimension fulani. Wachawi hawana mabawa, wana lungo. Lakini wewe una mabawa. Mtu mmoja aseme amen. Isaya anasema nikawaona wale maserafi, asema na moshi ilikuwa inajaa hekalu nzima, na nguo ya Mungu ilikuwa inajaa hekalu nzima.
Thamani ya hekalu, thamani ya mwili wako ni utukufu wa Mungu kuzunguke. Wakati utukufu wa Bwana unakuzunguka, maisha yako iko msecurity kubwa sana. Aseme nilipoona haya ndipo nikasema ole wangu mimi, kwa sababu nimepotea. Huku mbele alikuwa sawa, anasema tu watu wote ole wenu, ole, ole, wale hakuna kitu, ole. Wale wanaohukumu wenzao sana hawajamuona Bwana. Si ya kwa kichwa. Wale wanaodharau wenzao sana hawajamuona Bwana. Wale wanaojiona kiroho kuliko wengine, wale watu wanakufa mpaka wataona kitu. Siku utaona ngazi ya Bwana, ndio siku utaelewa kwamba haufai. Mu presence ya Bwana, Mungu akuonyeshake faiblesse ya mwingine, anakuonyeshaka yako. Ndio maana Isaya akusema ole wetu sisi, no, alisema tu vizuri, ole wangu mimi. Na kitu kinachotuma anasema ole, anasema kwa sababu nina midomo michafu na mimi nakaa na watu wenye midomo michafu. Manake hawezi kuwa na watu wa midomo michafu karibu yako na we midomo yako itakati. Entourage yako ndio yenye itakuambukiza kusema. Ukitembea na watu wa kusema mabaya, na wewe utasema mabaya. Kwa hiyo usimwamini mtu yeyote anayetembea na mtu anayekusema mabaya. Usimwamini. Usimwamini. Hakuna position mu entourage. Isaya nabii anasema ole wangu kwa sababu midomo yangu ni michafu na mimi nakaa na watu wa midomo michafu. Kwa hiyo nina ole. Analia machozi kuliko akontemple gloire ya Mungu, kuliko asifu na kuabudu, kuliko amuinue Jehova. Anasema sistahili, ole wangu, kwani midomo yangu ni michafu. Midomo michafu ni midomo yenye kusema tu mabaya. Midomo michafu ni midomo ya kuhukumu. Midomo michafu ni midomo ya kujiona bora kuliko kila mtu. Midomo michafu ni midomo ya kutunga uongo kwa ajili ya mtu. Midomo michafu ni midomo ya kulaani. Na kama Mungu anasema atahesabu kila neno uliosema asubuhi mpaka magharibi, mara ngapi umesema. Midomo michafu ni midomo ya kunungunika zaidi. Sasa ukichanga midomo michafu na maabudu, maisha yako yanaharibika. Ukichanga midomo michafu na maombi, unafubaa bila kwenda nafasi. Wewe Isaya akajua mimi sistahili, mimi sienee. Watu njoo wananijua Isaya nabii, lakini mimi najua nimepotea. Ni vitu vigumu sana. Anasema ole wangu, nimepotea. Na kupotea ni kwa sababu nina midomo michafu. Uliza jirani yako, unatembea na nani? Una hata kanisani hapa ukikaa na mtu anayesema mbaya, kesho asubuhi hautaomba tena, utahama kanisa. Ni kitu cha wazi sana. Nabii Isaya, entourage inamwangusha, inambomoa, na analia, anasema ole. Sasa huku mbele Isaya alikuwa anaambia watu ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Ni kwa sababu hayaona Mungu. Mtu yote aliyeona Mungu anaona shida zake, anaona madhaifu yake. Na baada ya kuona madhaifu yake anachukulia watu wengine. Aseme alipojitambua kusema ole wangu kwa sababu napotea, ndipo akaona malaika wale maserafi, moja akaruka, na wakati aliruka akaenda kwa madhabahu. Pale kwa madhabahu kumbe kulikuwa kaa za moto, akachukua kaa za moto. Soma Biblia vizuri. Wakati Isaya ameona utukufu, ameona Mungu, anaona vazi la Mungu. Je, aliona madhabahu? Biblia ituambia aliona madhabahu. Je, Isaya aliona kaa ya moto? Isaya hakuiona. Iko tu anasema nikaona malaika, nikaona maserafi, nikamwona Bwana. Kumbe msaada yake haitoki kule. Malaika akashuka akaenda kwenye madhabahu, akachukua kaa la moto, akaileta, akaipitisha kwa midomo ya Isaya.
Akamwambia, kwa sababu ikaa ya moto inakuchoma, inakunguza, midomo yako imesafishwa. Kisha Mungu akauliza, tutume nani aende kwa niaba yetu? Ndipo Isaya akasema, mimi hapa Bwana. Manake huku kote huku alikuwa hayatumwa, alikuwa anajituma yeye peke. Huku kote huko kenye kinaleta msaada kwa Isaya ni kaa ya moto yenye Isaya hakuona. Sijui naeleweka vizuri. Nimewaambia hapa kwa wiki kitabu cha Hesabu 15:32. Biblia inatuonesha vizuri kuhusu Israeli. Wanafika jangwani, wanamkuta mtu mmoja siku ya Sabato, yupo anaokota makuni. Alikuwa jangwani. Israeli wakajiuliza, huyu ni nani ambaye ataokota makuni siku ya Sabato? Ni mtu wa aina gani? Maandiko nasema Musa na Haruni wakamchukua. Wakakosa kitu ya kumfanya, lakini wakamweka gerezani. Wakasema huyu astahili akae gerezani. Kisha wakafunga, wakamwambia Mungu, tunaomba tufanyeje kuhusu huyu mtu ambaye tunatia gerezani aliyelokota makuni siku ya Sabato? Biblia inasema Mungu akamwambia, mtoshe ndani ya mji, mpeleke nje ya mji na mumuue. Asikufe ndani ya mji, akufe nje ya mji, kwa sababu ameokota makuni siku ya Sabato. Huyu jamani inosa hajui cha kufanya na hana mtu wa kumsemea. Na Musa na Haruni wakamwambia, ni Mungu ndio anasema tukuue. Kosa yako ni kwa sababu ulikuwa jangwani na umeokota makuni siku ya Sabato. Wakampeleka nje ya mji, wakampiga mawe na akakufa. Na Israeli wakajiendea zao. Lakini sikia, wakati yenye analokota makuni, kusudi ya kulokota kuni ni kuipeleka wapi? Kumoto. Walipomshika na kumuua, zile kuni zinaponyoka moto. Zile kuni haitachomwa tena siku ya Sabato. Na mimi nakuja kuangalia kiufunuo. Huyu mtu ni picha ya Kristo Yesu ambaye alikuja na akaanzia huduma yake jangwa. Na ukisoma Biblia utaona kila mara walikuwa wanamshtaki habari ya kuvunja Sabato. Alimponya mtu Betsaida ni siku ya Sabato. Aliponya mtu alikuwa na kunjama mgongo hekaluni ni siku ya Sabato. Na wakasema huyu mtu je, anakuja kuvunja Sabato? Ilibidi Musa na Haruni wamfunge, kwa maana ni sheria ya Musa iliyofungisha Yesu. Soma Biblia vizuri. Aseme walimu wa sheria na wazee wa makuhani wakaenda kwa Herode. Wanaposema wazee wa makuhani ni picha ya Haruni kuhani, walimu wa sheria ni picha ya Musa mtu wa sheria. Wakapeleka Kristo mpaka gerezani. Kufa kwa Yesu haiko juu ya Musa na Haruni, wao walimfunga. Kufa kwa Yesu ni mapenzi ya Baba peke yake. Kwani Yesu alisema ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini mapenzi yako yafanyike. Kwa hiyo kama Kristo alikufa ni kwa sababu Mungu alitaka, lakini Musa na Haruni ndio walimfungisha. Vile vile walimuua mtu wa jangwa nje ya mji. Yesu naye hakuuawa Yerusalemu, ilibidi apelekwe nje ya mji. Na alipopelekwa nje ya mji akakonfirme kama sisi ni makuni. Akaambia wanawake, kama wanafanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwenu ninyi miti mikavu? Kwa hiyo kufa kwa Yesu, sisi miti mikavu, jehanamu hatukuenda tena, kwa maana kifo chake kimetuokoa. Kuna mtu mmoja amenisikiza hapa. Na acha nigeuze niseme hivi. Ni wapagani, ni miti mikavu. Sisi tunageuka miti mibichi. Nitakupatia ufunuo mbili itakubariki. Wewe uliokoka huko mti mbichi, mimi ni mti mbichi. Mtumishi wa Mungu wa kweli si mti mkavu. Mtumishi wa Mungu wa kweli ni mti mbichi. Sema namna gani? Kwa sababu maandiko nasema mti usiozaa matunda utakatwa, na mti ya kukauka haiwezi kazaa nini? Matunda. Tena maandiko nasema mimi ni mti wa uzima, nanyi ni matawi. Kama Yesu mti wa uzima ni mbichi, nasi ni matawi. Manake pia si nani? Nataka ambia mtu mmoja hivi, mti ya kukauka ukiitia kumoto haiachake makaa.
Inaachaka majifu, lakini muti ya mubichi ukiitia kumoto njo inaachaka makaa. Manake kiroho, baada ya kuokolewa na kupita kwa moto ya Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu ni kaa ya moto, wako madhabahuni na ni wao wanageuka msaada ya taifa. Kinachoua hii taifa ni kwa sababu mnamuona Mungu tu, lakini ameone kaa ya moto. Mimi niko hivi tu, niko hivi juu ya Mungu yeye peke, lakini unasahau kaa ya moto. Unasahau mtumishi mwenye Mungu alitumiaka ili asaidie maisha yako. Mimi niko hivi tu maisha yangu. Angalia, usijifanye reconnaissant kwa Mungu wakati hauko reconnaissant kwa watu. Utapata shida sana. Hange na mtu aukwambia mimi niko tu hivi juu ya Mungu. No, Mungu anapitiaka toujours mtu fulani. Na Mungu anasema hautanipenda mimi mwenye uone na unashindwa penda mwenye uko naona. Watu wanaowasaidia ni watu wasioonekana. Sijui naeleweka vizuri. Ambia mwenzako hauko tu vile juu ya mtu ya Mungu. Kuko mtu mwenye Mungu alitumiaka. Mimi naeleweka? Mimi mwa hii dunia niko tu juu ya Mungu. No, mama yako na baba yako Mungu aliwapitia. Tuko pamoja? Mungu aliwapitia. Mimi mwa hii kanisa ni Mungu tu. Kuko na roho ya bulozi. Kama utarekoneta hata wema moyo maisha, unaweza ua. Hata Mungu hapokeake masifa zako wakati yenye ureconnaître mtu alikuwa msaada kwako. Hata Mungu. Kwa nini kaa ya moto isitoke mbinguni au Mungu amponye? Lakini Mungu anasema uende kwenye madhabahu. Kanisa kama haijajua kuheshimu madhabahu, kanisa haitaenda fasi. Kanisa haitaenda fasi. Na unakaa vikao vya kuchafula madhabahu, laana yako haitaisha. Kitu itasaidia mtumishi wa Mungu Isaya ni madhabahu. Na katika mafunuo, katika maono ya Isaya hakuona madhabahu, aliona juu tu. Kumbe kitu kisichoonekana ndicho msaada kwake. Leo watumishi wa Mungu wako considere sa watu ambao hawana kazi, hawana maana. Na mtu anakuambia mimi naingia tu hapa juu ya Mungu. No, juu kuko mtumishi kwanza wa Mungu. Juu mtumishi wa Mungu iko pale, ndio maana unaingia pale. Na ukifanya fujo, ukifanya conflict, ukifanya ubishi na mtumishi mwenye Mungu alikuletea, unabloke baraka zako. Na utaenda elewa kama ni misingi inayokusumbua nyuma. Kaa la moto madhabahuni. Watumishi wa Mungu ni vikae vya moto. Ni miti mbichi iliyochomwa, alafu inachunga moto kwenye madhabahu. Na hapa niko na ubiri, kuna mtu midomo yake iko napata dawa saa hizi. Kuna mtu midomo yake iko nasukuliwa saa hizi. Kuna mtu yupo anasaidiwa saa hizi. Napenda maandiko matakatifu. Kumbe Mungu anakuwaka anatumia mwenye alijitambua. Aliposema ole wangu mimi nimepotea, akaoshwa na kaa la moto. Kisha Bwana akauliza, tutume nani aende kwa niaba yetu? Ndipo akasema mimi hapa Bwana. Na Mungu akasema ingalao ulikuwa na midomo michafu jana, vile tu umesukuliwa, ale uende kwa kazi. Ukijitambua hata asubuhi ya leo, kuko mission yenye Mungu ataanza na wewe. Kuna kazi yenye Mungu ataanza na wewe. Shida ni kujitambua. Shika mkono ya mwenzako mwambie watumishi ya Mungu hawaonekanake, lakini njoo wa maana. Hatuonekanake. Utaombea mtu anapata kazi ya mikono, kesho anakutukana. Utaombea mtu kesho anapata mariage, kesho anakudharau. Utaombea mtu kesho anapata huduma, kesho anakudharau. Alafu unakaa unajiuliza, Mungu, nitasaidia taifa namna gani? Ni kaa la moto, tuko madhabahuni. Na usifanye mzaa. Unajua kaa la moto alilipitisha kwa kinywa ya Isaya, alikuwa anafunga kinywa ili asaidiwe, lakini angefungula kinywa ingilunguza ulimi yake. Kadiri unasema sema kaa ya moto sana, Utaona. Kadiri unadharau watu wenye agano la Mungu, utalunguza ulimi yako na maisha yako haitasaidiwa.
Secrets of Heaven. Read understand.